2014 katika shule ya Kwa Kibuyu Primary School, nakumbuka ndio siku ambayo kipaji changu cha uigizaji kiliaminiwa zaidi, kwa sababu kulikuwa na mahafali ya darasa la 7 na tuliandaliwa kama watu wa kufanya maigizo. Nilifanya vizuri, na mwaka mmoja baadaye ndio mwaka ambao mimi nilikuwa namaliza darasa la 7. Hivyo miongoni mwa wageni waalikwa alikuwa mwalimu wa sekondari ya Songa ambaye alifahamika kwa jina la Mfaume. Baada ya kuniona na nilifanya vizuri tena kwenye maigizo, akaniambia ukija kule sekondari utakuwa na uwanda mpana wa kuendeleza kipaji chako. Kikweli nilikuwa na shauku sana kufika sekondari kwa sababu niliamini ndio sehemu ambapo kutakuwa na mkusanyiko wa watu wengi na hata sanaa yangu itakuwa kwa ukubwa zaidi. Na kweli mwaka uliofuata nikaenda form 1. Kijijini kwetu alikuja brother mmoja anaitwa Ibrahim wa Kibindu. Yeye alikuwa anatokea Kabuku. Alikuja pale kwa lengo la kushuti filamu yake na hakuwa na wasanii. Akawa ameweza kuunda kundi, wakawa wanafanya mazoezi, lakini wanakijiji wakamwambia kuna kijana anaitwa Ibra anasoma sekondari, ungempata naye pia angeongeza kitu. Kwa hiyo nikatafutwa, nikaenda pale, nikanafanya sanaa. Lakini nilienda na sanaa yangu mimi ile ya kishule shule na nini. Lakini yule brother nashukuru Mungu aliona kitu, akasema wewe ni wajina wangu, akaanza kunitania.